Bwana, leo tutaenda kuzungumzia juu ya umiliki wa lebo kutokea Tanzania na aina gani za lebo ambazo zipo nchini Tanzania. Lebo hizo zinamiliki wasanii gani katika bana hizo lebo na mafanikio yao yako vipi, na lebo gani ambayo inaongoza kwa kusapoti wasanii na wako hai, kwa maana ya kwamba wanaachia ngoma hata kama wasanii wako tisa, lakini wote wako kwenye platform moja, lakini wote wanafanya ngoma kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi kabisa, na zote ziko mjini, kila mmoja anatoa hit kwa wakati wake. By the way, wananiita Chris Junior kutokea hapa Mfiiko wa Digital TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kuzipata update kama milioni ya Tanzania ambao of course wamekuwa wanaenjoy show kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo. So lebo ya kwanza ambayo tutaenda kwanza nao inaitwa WCB ambayo ina wasanii kama Diamondplatnamz ambaye ni CEO wa WCB, lakini yupo Official Zuchu, lakini kuna Mbosso Khan, lakini yupo Lava Lava na D Voice. By the way, wote hawa wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha music. Kila mmoja anapokuwa anaachia ngoma huwa inaenda poa sana, na ni lebo pekee ambayo imechukua Best Management of the Year, yani kwamba lebo bora au lebo bora ya muziki kutokea Tanzania ambayo imekuwa ikisimamia vizuri wasanii wake. Unadhani because sababu kubwa ambayo imepelekea lebo hii kuwa hai ni kutokana na uwekezaji ambao Diamondplatnamz na management yake nzima iliamua kufanya, kwa sababu waliamua kuweka serious music, na ndio maana tunaona matokeo ambayo yanazidi kutokea kila siku kwenye kiwanda cha music. Ngoma zinakuwa zina average, zinaenda mbali zaidi, na kila mmoja anapokuwa anatoa ngoma inakuwa inapokelewa vizuri na mashabiki. Bana, ukija kwa upande wa D Voice ameachia ngoma yake ya mwisho ambayo inaitwa Tunapendana, alimpa Shavu Mbosso Khan. Ni moja ya track ambayo imefanya poa sana kwenye platform zote za kuuzia music. Lakini ukiangalia kwa upande wake Zuchu ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Wale Wale, amempa shavu Diamondplatnamz. Lakini before hapo alikuwa ameachia video Antena video ambayo ilikuwa imeachiwa nayo ilikuwa imefanya poa sana. Lakini ukiangalia tena kwa Lava Lava ameachia ngoma inaitwa Kariakoo ambayo pia imepokelewa vizuri. Ukiangalia kila mtu ambaye anakuwa anaachia ngoma kwenye lebo yao inakuwa inapokelewa vizuri. So inapeleka kama inaonyesha umiliki na uhai wa lebo hiyo, kwa sababu kila mtu anapokuwa anaachia ngoma basi kwa wakati wake inakuwa inapokelewa na inaenda poa sana. Lakini so tuweke shout out kwa lebo ya WCB kwa sababu wamekuwa wakifanya poa sana kila siku ambayo inakuwa inatolewa muziki wao unakuwa unapokelewa vizuri sana mashabiki kutokea Tanzania, na hii kutokana tu na nguvu ya uwekezaji katika muziki wa mazima. Lakini lebo nyingine ni Konde Music, Konde Gang ambayo ina wasanii wawili tu, Harmonize lakini pia Ibra. By the way, Ibra kipindi cha nyuma alikuwa kidogo amepoa sana kwa sababu kuna mambo fulani ambayo alikuwa hajakaa sawa kutokana na mambo ya malipo ya kwenye platform za muziki na nini, lakini alipokuja kurudi Ibra amekuja kivingine sana na amekuja anafanya muziki poa kwa sababu amekuwa anafanya muziki poa kwa sababu amekuwa akipokelewa vizuri na mashabiki na kutokana na hizi aina za ngoma ambazo amekuwa akiziachia. Ibra ameachia EP yake ambayo inaitwa Air Piano, lakini ukiachana hapo amekuwa akiachia tracklist kwa maana kwamba single ambazo zilikuwa zikipokelewa vizuri sana na mashabiki kutokea Tanzania lakini nje ya mipaka ya Bongo. Utakumbuka ngoma kama Dharau ambayo aliimba na Harmonize, aliimba kwenye ngoma inaitwa Tubariki akiwa na Whozu na Billnass, alikuwa kwenye ngoma inaitwa Mchuchu, alikuwa kwenye ngoma inaitwa Tangazo na Kontawa, alikuwa na ngoma inaitwa Nipo Single, alikuwa na Dayo, lakini alikuwa kwenye ngoma inaitwa Wivu ambayo alikuwa anaitwa DJ Mushizo na DJ na J Combat ambayo ilikuwa imefanya poa sana. Lakini kuja kwa upande wa Harmonize naye kwenye lebo naye amekuwa akifanya poa kwa sababu amekuwa akifanya ngoma ambazo zinakuwa zinaitika na mashabiki wakuwa wanapokelea kwa namna moja au nyingine. Aliachia ngoma inaitwa Mazoea ambayo ilikuwa na Darasa ambayo ilikuwa safi, ameachia ngoma ipo na Nandy ambayo inaitwa Usemi Sina na views milioni kama 7 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini ameachia ngoma inaitwa Bana You Better Go ambayo imefanya poa sana. So unaweza kuona kwamba of course ile lebo inafanya vizuri sana, lakini udhaifu mwingine ni kwamba watu wapo wawili. Hii inaonyesha kwamba ameshindwa kuongeza wasanii wengine ambao kutokana na uoga kuweza kuwa manage kwa sababu ndio maana ameamua kubaki nao wawili. Lakini tunakumbuka nyuma alikuwa na wasanii kama Chidi, alikuwa na wasanii kama Kili, Angela na wengineo ambao alishindwa alikuwa nao, lakini aliweza kutoka kwenye lebo ile na kuweza kujitegemea. So shida ni kwamba management haiko kitu vizuri kwenye kusimamia wasanii wake, ili kila mtu aweze kupata riski na aweze kutoa ngoma kwa wakati wake na ikafanya poa. Lakini kwa upande mwingine lebo nyingine ni Kings Music ambayo iko na Vanilla, ipo chini ya Alikiba, lakini kuna K-Tuga na Tom Flavor. Ukiangalia kwenye lebo ya WCB ya Kings Music imekuwa ni lebo ambayo Of course wasanii ambao wanakuwa na hit sana ni moja moja, kwa sababu kwa mwaka huu ambaye amefanya poa sana ni Vanilla, kwa sababu ameshiriki kwenye audio nyingi na collaboration nyingi sana, jambo ambalo linamfanya aweze kusikika kwa muda mwingi na mashabiki wake ambao wamekuwa wakitamani kumsikia kila siku. So jambo hilo limemfanya Vanilla aweze kuonekana zaidi katika lebo ya Kings Music. Lakini kwa upande mwingine ni Alikiba ambaye ameweza kuonekana zaidi kwa sababu aliachia EP yake ilikuwa inaitwa The Starter. Lakini kwa upande mwingine Vanilla ameweza kusukuma zaidi, lakini kwa upande mwingine Tom Flavour imekuwa nyuma sana kwa sababu kwa mwaka huu ameweza kuachia hata ngoma tatu sana kazi zimefika. Lakini mtu mwingine ni K2 ambaye sasa hivi ameachia ngoma yake ina sound kwa mfumo fulani hivi wa singeli. Ukija kuona mtu mwingine ambaye amekuwa akifanya hivyo ni lebo nyingine inaitwa Nandi African Princess. Ile lebo na msanii mmoja ambaye anaitwa Yami peke yake, na amekuwa akifanya ngoma kila kukicha, kila kitu ambayo inakuwa na leo na anakuwa akifanya hit, kwa maana kwamba ngoma ambazo anakuwa anaziachia zinakuwa zinapokelewa vizuri na mashabiki wa Bongo Flava. So inawezekana tu kwa sababu yuko mwenyewe na ndio maana anakuwa anaachia hit ambazo zinakuwa zinapokelewa na zinafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava. So ukija kuangalia kwa upande mwingine lebo ambazo kikubwa kwenye lebo zetu, lebo nyingi za muziki Tanzania zimekuwa zikishindwa kwa manage wasanii wao kwa sababu kutokana tu na namna tu ya kupush, kwa sababu ukiangalia lebo nyingine ni Bad Nation ambayo iko na msanii mmoja anaitwa Stance, ameachia ngoma moja tu ambayo inaitwa 2025. By the way hapo hajaweza kuachia ngoma nyingine, lakini Marioo ameweza kuachia ngoma nyingi sana, ameweza kuachia EP yake. Nini ambacho kinaleta picha ni kwa maana kwamba ameshindwa kumpushi au ameshindwa kufanyaje, jambo ambalo Marioo hajakuja kujizungumzia sana. Lakini ukiangalia lebo ambayo ya Bad Nation ambayo iko na Marioo kubwa, Marioo ni mkubwa, lakini bado haujafika kwenye level ya kuweza kuwasimamia wengine kwa kuweza kuwapa kile kitu ambacho kinastahili kwenye muziki. So mimi nikusihi endelea kusubscribe, endelea ku like, comment and share zaidi ili wengine waweze kuzipata hizi update ambazo umekuwa ukizipata. Mimi naitwa Chris JR, the man himself, mtaani the gome the give the respect the comic goes. Tukutane ile time nyingine sana ya mastori. Mimi naitwa the one and only. Let's go.